Imani yako ipande mama, imani yako ipande. Umeelewa vizuri?
Amina kwa jina la Yesu.
Na naweka mkono kwa jina la Mungu wa mbinguni aliyekuumba, kilichokuwa kinakuzuia ewe pepo saidia.
Amina.
Hivyo ndio vilikuwa vinazuia tu, ni vidogo, lakini kibinadamu ni vikubwa. Si unaona mama, jisogezee huko, shauri yako. Liliokuja ni lizito kuliko hilo. Jisogezee mbali mamangu, achana nayo, pona tu mama, we jipone. Yaani ukiona lizito zaidi ya kwako unapona tu, unaenda zako. Ndio inakuaga hivyo. Ukienda hospitalini ukakutana na magonjwa mazito zaidi ya kwako, we pona tu, uende zako. Ya kwamba kumbe kuna wagonjwa zaidi yangu. Unaona huyu mama, usingejua kama ana haya. Haya ndio yalikuwa amemfunga. Duniani kuna vitu vingi.
Kafuata nini? Kafuata nini huku? Tulimtesa mwaka wa 21 huu. Miaka 21 tumemtesa.
Mnamtesa.
Tumekamata magari yake yote tukafurumusha. Gari 5 tukatoa. Gari 5 tumefurumusha, tumegonga. Tumegonga. Sasa hivi hana hata baskeli. Hana baskeli. Mume hataki hata kumuona. Ni sisi hapa.
Ni nyinyi.
Ni sisi. Ni sisi.
Mme hataki kumuona.
Mume hataki hata kumuona. Mume tumemfilisi gari 5.
Mmemfilisi gari tatu.
Ya kwanza Funcargo, ya pili Funcargo ya pili, ya tatu ni ilikuwa ni ya Ravo 4.
Tano. Namba 4.
Ravo 4, ya pili Mark 2.
Mark 2.
Tukamaliza.
Mkamaliza.
Tukamaliza.
Na mtaki tena mme wake amuone.
Amebaki. Mume hataki. Yeye ndiye kaingia na ile nyota ya pesa, tukafurumusha. Tukafurumusha, hatutaki akae kwenye ule ukoo. Ule ukoo wana uchawi, wameweka darini. Wameweka darini.
Kwenye huo ukoo.
Alivyofika huyu na nyota yake akawa anasambaratisha uchawi wa watu. Anaenda kwenye makanisa anasambaratisha uchawi. Tukakaa, tukasema tutaona.
Mkakaa.
Tukakaa kikao, tukasema tutaona.
Mkakaa kikao. Mkasema wataona.
Tukasema amepigiwa simu na mdogo wake, dada nenda maombi utapona. Hataki.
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 Mlikuwa mnamzuia.
Operesheni anazo 3.
Tatu.
Watoto wanafia tumboni.
Ndio.
Hana mtoto hata mmoja.
Ndio.
Tukasema tunakula, tumekula watoto watatu. Tukamwozesha jini.
Mnakula watoto.
Watoto watatu wa kiume wote.
Mnakuwa mnawara wakiwa tumboni.
Wote.
Sasa
Leo kafuata nini huku? Moto! Moto. Moto.
amefata nini kwenye moto?
Huku kuna moto.
Sasa hapa ndiyo sehemu ya kuchochea kuni, na nyinyi zamu yenu imefika.
Ha.
Nyinyi mliokula watoto wake, leo ni zamu ya nyinyi kuliwa na moto.
Tumefunga blidi mwaka wa 3.
Na nyinyi mnakwenda kuliwa na moto.
Tumefunga blidi yake mwaka wa 3. Mtoto atatoka wapi? Tumeweka vitu darini. Mtoto atatoka wapi? Blidi tumeifunga. Haoni, hana blidi. Kaenda hospitalini kaonekana na mayai 3. Atazaaje bila blidi? Hey!
Oho!
Sisi ni wa Kenya, sisi ni Wakamba, tulinunuliwa tukaja. Ha, nalo. Hey, ha, ha.
Nyinyi ni wa Kenya, nyinyi ni Wakamba.
Hey. Tuliletwa kutoka.
Sikilizeni na nyinyi niwaambie, mnisikilize sasa.
Hey.
Unanisikiliza?
Hey.
Mnanisikiliza?
Ndio.
Na mimi nawaambia, mimi ni Msukuma.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Ndio tunakwenda hivyo hivyo. Ndio hivyo. Nyinyi ni wa Kenya na nyinyi ni Wakamba. Mimi ni Msukuma wa pale kijijini. Ndani ya mji mmoja wa Katoro. Bwana ameniinua, ameniweka hapa niwaonyeshe nyinyi ya kwamba Bwana yuko juu zaidi yenu. Tayari ngoma imeanza, tayari ngoma imeanza.
Tuanze kutishiana tena, mimi ni nani? Si ngoma hii hapa, simama kipenzi. Sasa makofi yaende kwa nani aliyo juu?
Amen, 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 amen.
Makofi kwa hakimu aliyo hai. Jamila, Mungu aliyokuumba.
Amen.
Na ulikuwa na ushindani sana wa kufika mahali hapa.
Ndio.
Lakini umetumia nguvu na moyo. Yaani umelazimisha.
Ndio.
Sasa kufika kwako umepona.
Amina kwa jina la Yesu.
Umepona kabisa.
Amina.
Hautaona kichwa kugonga. Kinakusumbuaga sana.
Sana.
Kifua kinakusumbuaga sana.
Sana.
Mgongo unakuwa kama unawaka moto.
Sana. Wakaniambia ni sindano za operation.
Wakakwambia
ni sindano za operation Ndio.
kwenye huo mgongo. Nikiwa nimesimama kwenye nafasi hii ambayo Mungu amenipa ya kumtumikia, na maana bado nipo na nina nguvu za kutamka.
Ndio Ndio.
Nasema neno hili. Mama, umepata kibali cha kuja kupakata mtoto ndani ya umri ulionao huo.
Ndio Amina kwa jina la Yesu.
Jumanne wewe njoo tu hapa nikupe maelekezo chapu.
Amina.
Kakae, tulia.
Amina.
Toka hapa mama.
Ndio.
Sawa. Toka hapa.
Ndio.
Fika nyumbani.
Ndio.
Mshukuru Mungu.
Sawa.
Mshukuru Mungu. Najua huyu kipindi tuko kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Na kipindi cha mwezi wa nini kwa lazima.
Ndio.
Kwa hiyo wengi tutakuwa tumefunga.
Ndio.
Ukitoka hapa utapoweza kufungua.
Ndio.
Ninakuomba.
Ndio.
Sawa. Chukua kitu kimoja, tunda la nini aina ya apple.
Sawa.
Sawa. Lioshe tu maji ya moto. Sema, kwa neno lako Bwana na kwa upendo ulioonyesha kwangu, na kula hili tunda kwa sauti yako.
Amina.
Kwa upendo alioonyesha, Kale tunda hilo.
Ndio. Amen.
Linakwenda kujenga na kuzibua mambo yameisha.
Amen kwa jina la Yesu. Naomba unisaidie, mdogo wangu wa kiume ameoa mwanamke mchawi, anateseka sana.
Yeye alijuaje kama ni mchawi?
Kwenye kila tunavohangaika kwenye maombi anaambiwa ukitaka upone huyu umwache huyu mwanamke. Na siku moja nilikesha usiku kwenye maombi, asubuhi yake nikampigia wifi simu, akaniambia, wifi, mkitaka familia yenu watoto wote 11 mpone, muwe na neema, niacheni niende kwetu nikakabidhi mizigo ya watu.
Akakwambia mwenyewe wifi?
Ye ni Mnyarwanda.
Ye ndo akakwambia ya kwamba mkitaka mpone mmwachie aende.
Niende kwetu nikakabidhi mizigo ya watu. Mdogo wangu anateseka. Akipokea mshahara watoto nyumba nzima wanaumwa, yeye ni askari jeshi.
Yeye ni mwanajeshi.
Akipokea mshahara watoto wanaumwa nyumba nzima, pesa ikiisha wanapona.
Yaani akipokea tu mshahara wanaumwa wote.
Ye mwenyewe mwanamke anavimba tumbo, alafu na yeye anavimba korodani zake. Akipona mwanamke anapokea mwanaume. Akipona watoto anapokea baba, mpaka mshahara unaisha. Ukiisha basi wamepona. Hivyo hana maendeleo. Alikuwa na miliki basi, akauza basi, akanunua gari moja imeandikwa Suzuki. Na ile Suzuki pia akauza. Sasa hivi yuko na pikipiki.
Oh. Aise. Ameshuka kweli. Sasa sikiliza mamangu, nisikilize.
Kwani huyu anaosema ya kwamba mniachie, kwani nyinyi mnamng'ang'ania kama anataka kwenda?
Hatung'ang'ani, hampati nauli ya kumpa kwenda kwao.
Hataki, hapati.
Hampati nauli ya kumpa aende kwao. Kwao ni 200,000 tu nauli kwenda. Haipatikani hiyo 200,000. Na mwingine wa kike ameolewa, lakini kaolewa tena familia ya uchawi. Mwanaume anamtesa na watoto. Siku hiyo akamwambia, we lazima leo kazini hautarudi na viungo vyako vyote. Anafanya kazi sani flagi. Na kweli akarudi kidole kimoja kimekatika.
Oh.
Tukalazwa pale kwa babu siku 3, lakini mume wake hakuja kumuona. Ni mimi nilikuwa nahangaika naye, hawajui tunakula nini wala tunaishije. Tuko watoto 11 lakini hatujuani. Kila mmoja anapanda mlima wake.
Sawa. Mama, nimeona yani imenizidi kunifunulia mambo mazito. Mamangu, cha kwanza nikwambie, naomba unisubiri.
Sawa.
Kuna mlipuko mkubwa sana hapa dakika chache. Kaa pale kwa mtumishi wa Mungu. Kaa pale kwa mtumishi wa Mungu. Kaa tu hapo. Nije nizungumze na wewe. Nije nizungumze na wewe. Kuna vitu nimevigundua vizito. Ndio maana hayo mambo. Ukiona mtu unaharibikiwa, nikiwaambia tukae mbele za Mungu, tuwe mashujaa, tufuatilie neema ya Mungu,